Mwenyekiti, karibu tena Tanzania na pole kwa safari.
Asante sana. Mshukuru Mwenyezi Mungu bwana, tumeondoka salama na tumerudi salama. Nasema alhamdulillah. Japo hizi alhamdulillah zangu zinawakwaza hizi.
Eti wanasema zimekuwa nyingi.
Mmeniambia sasa hivi na alhamdulillah nyingi kama Sheikh Kishki. Na niwaambie tu watu wengi wa hovyo hawajui faida ya alhamdulillah. Hawajui. Hawajui kuna nguvu kubwa sana kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi miaka mitatu mfululizo tumeishi kwa raha kweli kweli. Tunapata changamoto ya miezi mitatu, usipomshukuru Mwenyezi Mungu wewe utakuwa mkosefu kweli kweli wa shukrani. Na sisi Yanga hatuko hivyo. Tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa mazuri aliyotupa na tukamshukuru pia kwa changamoto alizotupitisha kwa sababu zinatujenga kuwa bora zaidi. Kwa hiyo niwaambie hizi alhamdulillah zitaendelea sana.
Kwa nyingi. Wanaokereka?
Mpaka tutapofika mwisho zitaendelea sana.
Na umeridhia eh?
Sana mwanzo zilikuwa zionekani.
Zilikuwepo sasa zilikuwa zinafichwa katikati kwenye maneno marefu inafichwa. Unajua masimango hayaendi alhamdulillah.
Sasa hivi za herufi kubwa.
Sasa hivi si alhamdulillah tangulia. Mwanzoni ilikuwa inatangulia masimango, afu alhamdulillah chini, mkaa mzioni. Sasa hivi inaanza alhamdulillah, masimango hamna. Ila atarudi, atarudi tu. Ah sana. Wiki tatu sijasimanga watu ndugu yangu, wiki tatu.
Jana ulishtua shtua kuwasimanga.
Alifurahi juzi, sio jana, juzi ile nikafurahi kidogo, alhamdulillah.
Furahi.
Lakini naona kama kuna weekend nzuri hapa tunayo. Huenda furaha ikawa furaha ya kuendelea.
Kuanzia leo
Ndio anasema hii weekend ikawa weekend nzuri, Mwenyezi Mungu akijalia kheri.
Imebebwa na nini hiyo?
Imebebwa kwanza na Prince Mpumelelo Dube. Ametupa goli muhimu sana. Juzi nilikuwa nawapa shule wenzenu pale nikawa nawaambia, jana usiku nawapa shule wenzenu nikawa nawaambia hili goli la Dube sio tu kwamba limefufua matumaini ya Yanga kwenye kundi lake, bali ni goli muhimu sana kwetu sisi msimu huu. Mtu mmoja akaniuliza kwa nini ile goli unasema ni muhimu. Na nyie si swali hilo hilo?
muhimu. Kwa nini
Safi sana. Nilishangaa, msiulize swali hilo. Nikawaambia sisi kama kuna adui namba moja alikuwa anatumaliza ni adui anaitwa pressure. Wachezaji wetu licha ya ubora waliokuwa nao, uzoefu waliokuwa nao, lakini walikuwa wanacheza kwa pressure kubwa sana kwenye mabega yao. Pressure kubwa mno. Na duniani kote hakuna mtu bora yoyote ambaye ameshawahi kuzidi pressure. Kama kichwa kikiwa hakiko sawa, hata uwe mtaalamu wa kitu gani, huwezi kufanya mambo yako kwa ufanisi. Kwa hiyo lile goli limekwenda kushusha kabisa pressure yetu. Players wameshukuru Mwenyezi Mungu na hata mmeona wameshuka hapa wako na furaha. Kwa hiyo tunaamini hizi mechi nne za ligi zinazokuja tutakwenda kupambana tupate pointi zote, alafu Mazembe akija sasa tukuta tayari chuma kishapata moto vizuri. Hapo sasa ndio kitaumana hapa.
mnakwenda
Kwa hiyo kuniambia kwa Dube ameshusha pressure, sasa hivi tunaona mengi.
Kuja kubania.
Dube sio pressure yake, pressure ya Yanga yote. Yaani Yanga yote, lile goli limetusaidia sana. Hivi imagine, unajua hata tulivyokuwa tunafungwa hapa na MCA, tulivyokuwa tunashuka hapa, mlikuwa mna nyuso fulani za kinafiki, yaani mnanioji kinafiki. Mnanioji huku mnanikejeli.
kwamba leo
Lakini tumeshuka hapa na pointi moja, mnajifanya kama hamna mood hivi.
Mbona tuna mbona tuna
Nimeshuka hapa nimepigwa mbili Algeria, mnanioji huku mnakonyezana, mwangalie wewe.
leo tuna furaha,
Mkaenda kutangaza kama miwani yangu haikai sawa, hii haikai sawa, inateleza hii.
wanasema umepwaya
Niliwaangalia timu miwani yake siku hizi inapwaya anakonda, mimi nimekonda.
Kwa hiyo semaji unataka kuniambia umerudi na furaha mwenyekiti.
Nimerudi na furaha kubwa sana kwa sababu group stage sasa hivi na Al Hilal jana kafanya kazi ya Kiislamu kweli kweli. Al Hilal Omdurman jana kafanya kazi ya Kiislamu kweli kweli, kaweza.
Mna appreciate.
Kwa hiyo sasa hizi ni sisi na Mwarabu. Kila mtu apambanie pumzi yake, sisi na yeye. Na sisi Young Africans tunaamini kabisa tukipindua hizi mechi tatu za pili, mbili nyumbani moja away, sisi tunakwenda hatua robo finali bila shaka yoyote. Yaani sitaki kuamini kama kuna mwana Yanga yoyote tena ana mashaka. Kichwa kinakosekana hapa ni ile winning form, ile winning mentality kwa wachezaji wetu. Ndio maana hata tulikuwa tunacheza mechi ya jana, Yanga ilikuwa imekaa ile vizuri, imetulia kisaikolojia vizuri, walikuwa wanakufa hata tatu pale pale kwao wale Mazembe. Ila kwa sababu ya pressure, Duke anaingia anapiga kwa pressure. Wewe sio dakika 90 Dickson Job sijui lini kasha kupiga ule mshuti, nimemsema kutoka Kongo mpaka hapa.
Unamsema
Dakika ya 90 sisi tumekaa moyo unadunda, kabutua ule shuti kwa mashabiki. Kama tangu lini wewe ukashuti?
Umemsema.
Piga pale, piga kwa Pacome, piga kwa Chama, toa pasi. Nimemsema na watu wa Kongo mpaka hapa. Sasa ndo pressure, yani ndo pressure, kila mtu alikuwa na pressure. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufungulia goli dakika za mwisho. Sasa taasisi imefanyaje? Tumeshuka pressure. Utakuja kuona Alhamis pale na Mashujaa. Na itakuwa mechi yetu ya kwanza kwenye uwanja wetu mpya wa KMC pa.
KMC. Kumbe mmesharuhusiwa kuutumia.
Taarifa mkupata eh?
Hujatoa.
Taarifa natoa twist tumekwenda na bodi ya ligi wamebariki maamuzi yetu kwamba Yanga tutumie sasa uwanja wa KMC. Kule machoni kama watu marufuku.
Tupo pale KMC Complex. Kwa hiyo Alhamis kule machoni kama watu. Machoni kama watu tulivyofungwa na Tabora.
Ndio wapi?
Wakafikiri Tabora amepotea hata kuwepo tena. Kumbe asali ni ya kila mtu.
Kumbe asali anakula kila mtu. Umekubali?
Usipo ila utailamba, utaonjeshwa.
Lakini kuna mmoja
Yaani watakuonjesha tu.
Bado mmoja.
Kuna mmoja kaikosa.
Tabora unajua walikuwa wamenikwaza. Sasa Tabora mechi ya kwanza wamecheza hapa na wale wako 9 uwanjani. Mpaka tuongee mengine hapa. Mechi ya kwanza Tabora kacheza na mtu hapa vibali kajapewa. Tabora huyu mimi mechi ile ilinikwaza sana hapo tufunga. Lakini nikafikiria football na Tabora unajua tofauti yao na wale EF wale. Tabora hawakuongea sana maneno mabaya. Football tumewapongeza na wakaondoka zao. Lakini baada ya kufunga Tabora wale machoni kama watu wakaibuka, mishipa ya shingo inawatoka, wanaongea maneno mengi. Kumbe chupa ya asali inapita kila chumba.
Ni swala la muda.
Tabora Mwenyezi Mungu awabariki.
Kuna watu bado.
Tabora, Mwenyezi Mungu awabariki. Na waendelee hivi hivi.
Kuna watu bado semaje?
Yaani yote mwenye mdomo anatakiwa apelekewe ile chupa. Lamba hiyo.
Alambe. Asali inatembea kwenye timu zote.
Amelamba vizuri hiyo asali, wameilamba vizuri. Alafu sasa tupo Kongo tunashuhudia mtu alamba asali.
Acha utani.
Tumefurahi sana.
Mkiwa wapi?
Tupo Kongo tumekaa hivi tunapata matokeo. Bwana vipi? Tayari kashalambishwa mbili.
Hali ya kwanza.
Sasa mimi kucheki yale magoli yale nikajua kweli asali tamu. Bana mimi nikwambie hamna kwanza mshabiki wa Yanga mwenye hofu. Sisi hofu tumemaliza jana pale Lubumbashi. Ndio hofu yetu imekwisha. Kwa sababu mambo haya Mwenyezi Mungu anakufungulia unayaona. Wewe ulikuwa unaamini kama Al Hilal angemfunga yule Mwarabu kwake kule goli moja. Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba mimi nipo na nyie na wapigania mpaka mwisho. Wekeni jitihada tunakwenda. Kwa hiyo hata yale matokeo yatokea usiku yale ni matokeo ya sisi kuwa kwenye safari yenye kheri. Waislamu wanasema siratal mustaqim. Ndio ujue kishki limekolea sasa.
Kishki aya zinakuja.
Yaani sasa hivi maneno masimango na dua kidogo.
Aya kidogo.
Njia iliyonyooka na Mwenyezi Mungu anatupitisha. Kwa hiyo tumepita misukosuko hii kwanza tujuane. Sababu kwenye hii misukosuko hii tumeshuhudia watu tofauti tofauti. Tumeshuhudia maadui ambao tulikuwa hatuwategemei. Tumeshuhudia watu tofauti tofauti. Kuna wengine tulikuwa nao kwenye safari ya mafanikio wapo. Kumbe ndio ule msafara wa mamba tupo na kenge wengi. Tulikuwa nao wengi tu, tunashangilia pamoja. Yanga Yanga Lakini baada ya kupita misukosuko hii kidogo hapa tumegundua safari yetu ilikuwa tuna watu wengi, wengine walikuwa ni watu wa mihemko tu.
Kwa mmefika mmewaacha.
Hawaelewi kwamba football inakupanda, ina misukosuko kidogo, inakufanyaje? Unaelewa bwana? Kwa hiyo tumegunduana vizuri. Kwa hiyo niwaambie sasa wale washabiki wa Yanga wenye roho ngumu kama wale ambao walisafiri jana tukaenda kule Lubumbashi na wengine ambao walisupport timu yetu bila kukata tamaa na bila kuchoka. Tunatakiwa twende pale KMC siku ya Alhamis, mechi na Mashujaa. Yaani hiyo mechi itapigwa saa 10, natakiwa saa 8 tushajaa pale, tunasubiri game ianze, tuchukue point 3 za kwanza za gusa achia.
Twende kwao.
Unajua kama hamjaiona bado. Hii nayo hii imekuwa mnaiwekea majungu majungu hii. Lakini niwaambie ile gusa achia twende kwao inaendelea kuandaliwa.
Inakuja kwenu.
Inakuja kwetu, tunagusa achia inakuja kwetu.
Inakuja kwenu.
Mwenyekiti, kabla hujaendelea,
Hamna. Inakwenda kwao na itafika tu.
Itafika.
ni kweli ilikuwa ni mechi ya mwisho ya kumwangalia German Machine kama angepoteza?
Uongo, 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 uongo kabisa huo.
Haikuwa ya mwisho.
Wala hajawahi kufikiria hilo jambo. Huyu mtu anajenga timu jamani. Ngoja niwape shule kidogo. Sasa hii shida yake hamtapandisha.
Tunapeleka.
Nikitoa shule mnakata.
Wewe peleka.
Mnapandisha asali. Na najua nyewe.
Hii inaenda sema.
Kocha amekuja hapa. Ana vitu vinne mbele yake. Huyu kocha wetu mpya. Cha kwanza alikuwa anapambana na fitness ya wachezaji. Uongo kweli? Na alizungumza kwamba nataka nipandishe fitness ya wachezaji ifike mahala pazuri. Jambo la pili ni system, ile style of play. Anapandisha fitness na wakati huo huo kuna style of play ambayo anataka timu icheze. Jambo la tatu amekuja pakawa pana mechi ngumu mfululizo za Champions League zinaanza. Kacheza na Al Hilal, kacheza na MC Alger, kacheza na Mazembe, mbili away moja nyumbani. Akacheza mechi moja ya ligi away na Namungo. Mechi nne ngumu hizo akutana nazo. Jambo la nne ni majeruhi. Kaja kwenye timu mechi nne za kwanza baadhi ya wachezaji hawapo. Watu wakasema sasa kama hawapo si ungefanya tu na nini, mbona ingekuwa rotation? Mwalimu yote duniani huwezi kuifanya kwenye timu mpya ukataka kufanya rotation. Namba moja, una identify kwanza talent uliokuwa nao, potential watu wako uliokuwa nao, the more unakuwa nao zaidi ndio unaanza kufanya rotation. Tungeacha mwalimu afanye rotation, kuna siku umemkuta Babu Kaju amerudi goalkeeper. Sasa msema wajua wachezaji, lakini taratibu anajenga kitu chake. Kwa Kwa sisi tunaoelewa mpira tulielewa haya mapito kwamba kuna vitu tunawapitia, lakini vitu vitakuwa sawa. Na Alhamis inshallah ndiyo momentum yetu sasa ya kuanza kushinda itaanza pale KMC. Karibuni sana hiyo.
Semaji kwa Diarra, lakini pia mzungumzie na Khomeini.
Hali ya Diarra.
Umemtamkaje?
Diarra na Khomeini.
Khomeini Abubakar. Diarra bana ameumia.
Diarra amepata na nini alafu na
Diarra ujue alikuwa na shida kwanza ya nyama. Kitaalamu nasema ni hamstring. Unajua hiyo? Akapona lakini haikuwa ile 100%, lakini jana hakuumia sasa nyama. Jana aliumia kigimbi. Kwa wale wakijisikiliza akaona bado maumivu anayasikia. Sasa ilikuwa haina haja yeye kulazimisha akatugharimu wakati nje kuna goalkeeper mwingine mzuri Khomeini Abubakar. Kwa baada ya kipindi cha kwanza akasema basi aingie mwingine, na akaingia Khomeini Abubakar ikiwa ni mechi yake ya kwanza kabisa kimataifa.
ya ligi ya mabingwa pia.
Kwenye ndege alikuwa ananiambia, ndugu yangu, nimecheza mpira, nimefanya sana mazoezi, lakini nilikuwa siamini kama kuna siku nitakuja kucheza mechi ya Champions League. Lakini jana imetokea kama bahati, haikuwa nzuri. Hey! Sasa si ndo mshinde niongee sana.
Simwambie kapumzike yule, lakini
Mwambie kuhusu shuti lake.
We Jobu, nawaeleza tabia yako kupiga mashuti ya juu. Tafadhali sana tuwe kwa pressure ya mtoto. Ha? Shuti gani lile? Dakika ya 90 kawa kama mashabiki. Mejobu vipi? Tangu lini wewe ukawa na mashuti hayo? Unataka kuvunja TV ule shuti eh? Angelipa. Angelipa TV yetu.
watu wataka waingie ndani kwenye
Kwa hiyo bwana Khomeini ametimiza ndoto yake na ameitimiza katika hali ambayo hakuwa ameamini kama ingetokea. Kwa hiyo ni jambo zuri kwake, ni jambo zuri kwetu sisi, kwa kipa mzuri kama yeye kucheza na confidence ile, na tunaamini sasa kila mwana Yanga atakuwa anasema kwamba hata akiumia Diarra tunao magolikipa ambao wanaweza kufanya kazi nzuri na tukawa hatuna wasiwasi. Kwa hiyo tumpongeze sana Khomeini Abubakar na tunaamini utakuwa ni mwendelezo mzuri sasa wa safari yake ya mafanikio akiwa na klabu yetu ya Yanga.
Inasemekana kuna vurugu.
Haya maswali yabakisheni saa 10.
semaji, tumalize ila nani
Haya maswali yabadilisheni. Bwana he, vurugu. Mama yangu, mama yangu, mama yangu, tumefanyiwa fujo haijawahi kutokea.
Vurugu za kwa mashabiki.
Nimesafiri na Yanga miaka miwili. Huu unakwenda mwaka wa 3. Ila mechi hii tumefanyiwa fujo haijawahi kutokea. Nawaambia ndugu zangu. Bahati mbaya sana, bahati mbaya sana kwetu sisi Tanzania. Wale Kongo wamefanya vitu vingi sana vya hovyo. Vingi vya hovyo. Kwanza palikuwa pana vitendo vya kishirikina vya wazi wazi, ndugu zangu waandishi wa habari. Vya wazi wazi, sio vitendo vya kujificha. Walikuwa na wale ball boys wao wanaloga mchana kweupe. Hivi mnajua maana ya mchana kweupe? Yaani ball boy wanaingia baada ya kukaa nje ya uwanja, wanaingia ndani wanachimbia vitu.
hadharani
Hiyo namba moja. Lakini hamkuona clip hata moja ya mwandishi wa Kongo akirekodi akiposti. Tumefanyiwa fujo haijawahi kutokea. Yaani sio, unajua kusema fujo sio mashabiki. Mashabiki waliokaa eneo wamefanyiwa fujo, viongozi wamefanyiwa fujo, players kwenye technical kwenye change wamefanyiwa fujo, vyumba kubadilishia nguo. Yaani kila ulikuwa ikafika hatua jezi hii, mimi niwaambie nimetoa kitu kibaya sana jana. Mashabiki wetu walitekwa mahala. Sio utani, msicheki, waliwekwa mahala wakaambiwa wapige magoti waimbe wimbo wa taifa.
Watanzania au Wakongo?
Eh bana, sitanii wa Tanzania hapa. Kwa sababu wale watu walikuwa na hasira, watarudi.
Kina Last Boy.
Ndio wanawaambia, sijui waandishi wenzetu uzalendo wao upoje, sijui.
Na hawana viatu, simu wameibiwa pia.
Lakini hamna ile rekodi. Wamefika pale ndugu zanguni saa, ujue Kongo kuna joto kidogo tofauti na huku, joto ni kali sana. Na ile mechi saa 9. Kwa mashabiki wameingia pale uwanjani saa 6:30 saa 7 hivi. Jua ni kali, wamewekwa sehemu ambayo kuna, yaani kwenye ile engo walokaa ndio engo ambayo pekee uwanjani jua linapiga sana, wamewekwa pale. Ikapigwa marufuku wasiuziwe maji au juisi. Sio utani. Wakapiga marufuku wale watu wa kuuzauza maji juisi, wasipeleke maji pale au juisi kwa mashabiki wetu. Haya ya Kongo hayajaandikwa. Sasa angetokea hapa kwa Mkapa hapa. Hapa ndio mngeandika nyie, yani ndio mngechukua kuliko matokeo.
Acha basi.
Klabu za Tanzania zimetesa watu, hapa mngeandika hapa. Lakini kule hakuna kilichotokea. Watu wamekaa, sisi kwa tunatoka tunashuka ile njia mnakwenda sasa, kuna sababu fujo imekuwa kubwa. Kwa hiyo sehemu salama zaidi ni kwenda kwenye vyumba vya wachezaji. Na wale mabwana lengo lao walikuwa wanataka kuvunja ile milango waende kupiga wachezaji wao. Kwa hiyo ile njia inayopitia sasa sisi tumeiziba. Bahati nzuri rais alipitia kwenye box ya VIP akawa ameshaingia ndani. Kwa hiyo sisi viongozi wetu tuko hapa tumekaa, Tukawa lile geti limefungwa sala kwenda vyumbani. Kwa hiyo sisi tuko hapa, wale mabwana wako pale. Wakai sisi ndo tunawachelewesha wao kuingia ndani. Kwa hiyo tukala kipondo pale.
Pole mwenyekiti.
Tumegongwa sana pale. Umeelewa? Piga sana chupa pale, piga sana mawe.
Pole mwenyekiti.
Yaani wale askari wakawa wanatufundisha sisi tukawa masoja. Kumpatia nini? Wekeni gari. Kwa hiyo mgongoni unachukua chupa.
Alafu wimbo wao wa Kifaransa.
Astaghfirullah, Wakongo na roho mbaya.
Wimbo wao wa taifa sio wa Kifaransa.
Pigwa sana chupa za mgongo. Kunaelewa bwana? Baadaye ndo wanakuja askari wengine, geti linafunguliwa tunapenya. Wanatoka askari wanaenda kule kwa mashabiki. Hali haikuwa nzuri. Unaweza ukaongea hapa mkaona kama utani, lakini kimpira ile hali haikuwa nzuri. Sisi tumefanya jitihada kubwa sana kuwasihi mashabiki zetu, kwanza moyo zao zishuke, wawe waungwana. Yaani unajua unaofanyia mambo kama lile, reaction ya kwanza pangeweza kutokea maafa makubwa, wale watu wangepanic, watu wangeweza kupigana pale, wangeweza kupasuana pale. Kwa cha kwanza ilikuwa ni kuwashusha tempa mashabiki wetu. Na ieleweke, wale sio mashabiki wa Yanga, ni Watanzania wenzetu. Yaani hichi kitu msije mkakimislidi. Ni Watanzania wenzetu wamefanyiwa fujo. Pale hapakuwa na kuna watu walivaa jezi za timu pinzani pa tulikaa nao. Ni Watanzania wamefanyiwa fujo. Haijaishia hapo, wanavyoondoka boda wamekaa masaa 6 pale kuvuka. Mtu mwenye passport zao kaenda kulala. Hivi nyewe mnaelewa kilichotokea kweli nyewe? Hili pamoja na sisi tumepitia kama viongozi, mashabiki na nyinyi waandishi mpate somo. Yote yametokea tunawasimulia hapa, hakuna hata mwandishi mmoja wa Kongo apiga kelele huko. Lakini sisi hapa hata ALLY Kamwe nikatiza tu kwenye gari kwa mbele. ALLY Kamwe kafumwa na nani gari? Msharekodi, mshatambaza. Kuna somo tujifunze wote. Inapokuja swala la kizalendo tujifunze wote namna gani ya kudili na haya mambo. Watu wamefanya mambo mazito kule. Lakini watu wapo kimya, Kongo ipo kimya. Sisi tunalialia tu. Hey. Ikitokea kwetu hapa saizi mshaandika maandiko kibao, mshaposti maklipu kibao, kesho na kesho kutwa kafu wanafungia uwanja we. Hamna mashabiki kwenda uwanjani. Nani kaathirika hapa? Naathirika mpira wetu kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Tumeshatoa malalamiko, tumeshatoa.
CAF pia.
Ubalozi umeshatoa malalamiko na klabu imeshatoa malalamiko yake. Sababu ndio procedure rasmi za kufuatwa. Naongea vitu vya msingi, umechoka. Unataka kuondoka. Mchana mwema.
Kila la heri.